Na kuzulika sizuliki. Haraka njoo hapa nyumbani kwangu haraka Hasani. Si unanielewa?
Ndo aje umuonyeshe hiyo dawa, mimi sioni dawa la nini.
He.
Shasema hii ndoa haifungwi na wala haitowezekana.
Na mimi nasema ndoa inafungwa.
Yaani kivyo vyote vile, afe kipa afe beki.
Mama basi, hem tulia. Mama tulia.
Nakwambiaje Hasani, ndoa inafungwa
Wewe naye mtulia.
Mimi ndo Tifa.
hii.
Tulia basi, hem tulia.
Labda kama sio mimi.
Ndio nasema hiyo nini tena? Na haya tena, maana huu ni uchawi wa live, uchawi jamani wa live. Haya ikawaje ndugu yangu?
Kuhusu nini?
Ah, ile ya leo kali jamani, nalogwaga lakini ile ya leo kali. Hadi dawa unaishindilia vizuri ili isionekane.
Nimesindilia dawa wapi niliposindilia mimi?
Ah, hicho kisu unatembea nacho cha nini umekuwa nani panya lodi?
Na naenda safari zangu, kwani vipi?
Jamani, safari zako kwenye mlango wa mtu. Hapana, ili hapana, hii ya leo Hasani lazima aijue. Sitaki hata mambo mengi. Sitaki. Hii Hasani anaijua hii.
Mimi naondoka zangu.
Wewe tulia hapo. Au wewe huwezi kuondoka kirahisi kama unavyotegemea.
Natulia nini sasa?
Halo.
Wewe vipi?
Halo.
Mimi naondoka zangu.
Tulia dada.
Nitulie nini?
Wewe njoo.
Nitulie nini? Hii wewe mama vipi?
Halo. Halo. Hasani. Nakuomba mara moja hapa haraka. Haraka na dawa yenyewe ndio ishaivuka na kuzulika sizuliki. Haraka njoo hapa nyumbani kwangu haraka Hasani. Si unanielewa?
Ndo aje umuonyeshe hiyo dawa, mimi sioni dawa la nini.
He. Anakuja mbona hapa anachelewa? He, kijiweni kwake Mbagala. Hapa hapa. Mbona naitoa hii wewe? Dawa mimi.
Sasa unatoa kuna dawa hapo.
Hii nini? Hii nini? Hii nini? Na kisu kimekishika uthibitisho. Ndio umwambie hapa kwangu leo unakuja kuchinja kuku au kwa kuna jambo gani unataka uje ulifanye na kisu chako. Namsubiria Hasani hapa. Mambo yasiwe mengi. Kweli hivi unachokwenda kumloga mke mwenzio anayekuchukulia mume, eh?
Sasa haya hii nini nini tu hii kitambaa tu au?
Kitambaa umeamua kuondoka nacho ukibebe. Huyu Hasani mbona analeta basiara jamani?
Sikitambaa hichi jamani, sikitambaa hichi kina nini hichi?
Kitambaa hicho kitambaa.
Sikitambaa hichi.
Sasa hapo ulikuwa unakiweka cha nini?
Ah, kwani nimeweka hapo mwenyewe ndo unajua mwenyewe ulichotoa.
Ni hapa sijachimba, sijafanya nini. Wewe ndio ulikuwa live unachimba.
Unajua mwenyewe ulichotoa. Mimi ni kitambaa hichi niko nimeshika napita na shughuli zangu ndo hiki.
Ukaona tu bora uje uniwekee mimi kitambaa.
Bwana usimtrashe.
Jamani, natamani hata nimfuate kijiweni, naona nachelewa, najionea eka eka. Yaani nimefanya leo imekaa juu kama nimefiwa na mume.
Wewe mfuate kwa kijiweni, mfuate wapi utajua mwenyewe, mimi naondoka.
Afadhali huyo hapo, mambo yasiwe mengi. Tulia. Hasani, mrudi na wewe mwanamke hapa.
Vipi kwani?
Rudi naye hapa.
Vipi kuhusu nini? Mimi napita na shughuli zangu nashangaa mama ananishobokea.
Ah, kisu, shughuli na kisu.
Vipi mkubwa?
Kisu si changu hichi nimepita nacho.
Sasa unaona hapa alivyochimba? Alikuwa anafukia dawa ile pale kaishika mkononi.
Nifikie dawa gani hichi kitambaa na hichi kitambaa na nilikuwa na niliu.
La, kitambaa cheupe, kitambaa gani?
Kitambaa hichi nilikuwa na nini?
Yaani nilichokuitia alikuwa yuko live.
Napita nimekiona hapo na mimi mwenyewe sikijui.
Hadi thibitisho kaja hadi na kisu.
Sasa kwani mkubwa mimi sielewi Latifa.
Kisu naenda na shughuli zangu, uelewi nini?
Kwani Latifa unachotafute kitu gani Latifa?
Natafuta nini mimi ninachotafuta?
Kweli jamani, mambo haya.
Eti mama, hebu muulize kwanza mwanamke kwanza.
Natafuta nini mimi ninachotafuta?
Sasa kama
Mimi hiki
Mimi ndo nashindwa kuelewa kwamba
hii kweli mtu.
kitambaa kilikuwa hapo napita na shughuli zangu.
matumizi umpi au kitu gani kutupa eka eka hivi.
Mimi sielewi.
Ndio maana nikaona bora nikuite ili ulithibitishe.
Uelewe leni ndio mueleweshe. Mwenyewe nishachoka.
Sasa ngoja Latifa, kwani ngoja unachokitafuta wewe kitu gani?
Wewe umeitwa, umeambiwa maneno ya kuambiwa.
Kama labda ni matumizi sitoi.
Wewe si unamsikiliza huyo mama?
Mama, hebu ngoja mama, hebu muulize kwanza
Mimi ndo nimuulize huyu
Unamsikiliza huyo mama?
matumizi ya mtoto mimi sitoi.
mwanamke kama ndoa itafungwa. Yaani kuhusu ndoa inafungwa, hilo mwambie.
Yaani ndoa haifungwi, nishasema na mimi ndoa haifungwi.
Hii ndoa itafungwa hata kichawi jamani.
Haifungwi.
Kivyo vyote wanavyotaka wao ndoa inafungwa sana. Msaliti uwe wewe.
Ah, mama mimi lazima nioe kwa sababu sina lazima nimuoe kwa sababu kama unavyojua Ramadhani hapa inakuja.
Wewe unanyoshwa madawa, una kazi ya kusema Ramadhani Ramadhani kitu gani?
Mwezi wa 3 ndio huu.
Unanyoshwa
Kwanza ngoja Latifa, wewe si una mume wako jamani?
wewe Husna
Ndio mimi
Hebu mama ngoja nikwambie mama
unampenda.
ninachoshangaa.
Wewe Husna unampenda au unajifanyisha tu?
yangu jamani. Vipengele vinachekesha jamani.
Sasa Husna mpendi vipi?
Yaani hii
Wewe Husna unampenda, unajifanyisha, unalazimisha kumpenda mtu na wakati umpendi.
Kuna mtu atamuoa mwanamke asompenda?
Sema ukweli wako, unampenda.
Awe Husna kumbe umpendi.
nampenda.
Unampenda Husna kutoka moyoni.
Hivi mama, hebu ngoja kwanza. Mama naomba unisaidie kitu.
Ngoja kwanza, mbona aongea akakujibu vizuri?
Unajua ngoja basi naongea na mama yangu. Naomba tuheshimiane.
Na ndio msinirudishe rudishe kwa sababu zile zisizokuwa za maana.
Hapo kwanza mkuja hapo uko nyumbani unajua.
Naondoka zangu mimi.
Sika kupiga makofi kule ukaenda kituoni.
Wewe Hiyo wewe.
Tuheshimiane. Mama.
Choshe, mimi naondoka.
Na umenipigia simu nimekuja.
Mimi naondoka, nishasema mimi naondoka.
Kwanza sijaelewa kitu gani kinachoendelea.
Kwanza naondoka nilikuwa nimeshasahau naenda huku narudi huku.
Umenipigia simu mama haraka haraka nimekuja. Sijajua kitu gani kinachoendelea. Huyu amekuja kwamba kufanya vurugu, amekuja umekuta kwamba anafanya nini?
Si bora hata ningefanya vurugu, mimi niko ndani.
Au kuna kitu gani kaja kwa mpango gani?
Nasikia chwa chwa namuita mdogo wako. Kuchungulia namkuta udada ndo anachimba nini? Anachimba dawa.
Alikuwa anachimba hapa mlangoni.
Jamani amechimba na dawa kaifukia, nimeifukua na ndo ile kabeba anaondoka nayo. Umeona alipofikia sasa? Alipofikia ni pabaya. Kuna kuelekea leo kanizuru mimi kashindwa. Kesho atawazuru nyinyi.
Basi mimi nahisi inawezekana hata ametumwa na nini na mama. Maana inawezekana sasa hivi wanashirikiana ndio.
Mawili. Wanashirikiana ndio, ndio maana nilisema siku ile nikamwambia mama yako, huyu mwisho wa picha huyu unampa mikoba. Mambo kama haya na raha gani?
Yaani watu sasa inakuwaje? Mtu kweli mnatumwa na kuja kuchimba dawa eti kwa watu. Ili iweje sasa kwamba kama mapenzi jamani, mapenzi yanalazimishwa mama.
Yamenichosha haya mambo mimi. Hapa ina maana kama nikuzulika leo mimi unajua dawa ukishaiona inaisha nguvu. Mambo yanakuwa so mengi.
Yaani mambo mengine unajua yanachekesha. Hebu ngoja mama ngombe kitu. Yaani mimi sijawahi kuona kweli mtu anamlazimisha mtu katika mahusiano, mtu ambaye tayari kwamba kashaacha naye. Kwanza unakumbuka alishasema kwamba mimi na mimi, unakumbuka mwenyewe alisema kauli kabisa kwamba mimi na wewe sitaki mahusiano wewe tena, wewe mwanaume, si kwamba wachawi sijui nini.
Hataki tena. Ndio.
Yaani maneno kibao. Leo anakuta mimi nipo na yaani mimi mama nimechoka. Ila mimi mama mimi nakuahidi.
Wewe yule mzazi mwenzio utampigia simu akueleze ukweli. Si unaelewa?
Hebu Masalama, vipi hapa? Tunaona kama Latifa ana chimba chimba hapa, vipi? Shida ni nini?
Shida ndio hiyo, alichokuja kukichimba anakijua yeye, alichokuja kukiweka anakijua yeye.
Eh. Halafu Latifa mwenyewe naona kama mmemruhusu aondoke, lakini kama hataki kuondoka, naona bado yuko pembeni. Shida ni nini?
Bado yuko pembeni kwa sababu gani?
Mimi sijaondoka, mimi sijaondoka kama wanavyosema mimi nimeondoka.
Ehe.
Sijaondoka.
Shida ni nini?
Nimerudi kwa sababu nilikuwa nimeshika kisu.
Eh.
Mimi ni mwanadamu.
Eh.
Naweza nikashikwa na hasira tukaja kufanyiana vitu vibaya. Ndio maana nimeenda kukiweka kisu kwanza huko nilipoenda kukiweka nirudi.
Na ile dawa.
Sijawa na dawa, kama ningekuwa na dawa ungeshika wewe.
Eh.
Mbona umeniachia nimeshika mimi?
Sasa dawa kwa kwani ishike mimi
Dawa iko wapi?
Ndio sina hiyo dawa, sina hiyo dawa iko wapi?
nizulike.
Kile kitambaa kiko wapi?
Sina mimi kitambaa chochote.
Mbona ulikuwa umenyoa sana, saizi tena uchachachuka.
Ndio mimi narudi.
Kaenda kuiweka, aliona dawa hapa itaisha nguvu. Dawa hapa ishaisha nguvu, haina maajabu, ataacha kunanilia kuwa na mawazo.
Umeenda kuificha. Asani.
Mimi nimerudi na ukaka nikopo huko, sio kama nikopo simsikii.
Eh.
Oh, sio kapoa dawa na mama.
Mm.
Kama unamjua mama yako mwanga, ina maana na wewe pia mwanga.
Mm.
Sasa nyinyi si wachawi mnashirikiana na wewe na mama yangu.
Kinachokufanya wewe pia na mama yako mwanga. Kama mama yako ni mwanga, hata wewe mwenyewe pia mwanga.
Nyote wachawi.
Huwezi kumjua mama yako mwanga, wewe
Asani.
Bwana mimi msifuatilie bwana.
mwenyewe sio mwanga.
Lazima
Asani, hebu sema ukweli hapa.
Ndio nakwambia.
We kati ya huyu na Husna nani unampenda?
Ananipenda mimi.
Sasa we Asani.
Asani, sema ukweli. Kati ya huyu na Husna nani unampenda?
Ndugu mwandishi bwana, hilo swali kidogo swali gumu, lakini swali gumu
Gumu. Mimi mwenyewe namsaidia swali gumu. Huyu mzazi mwenzie,
Lina ugumu gani?
unajua
Lina ugumu gani?
Husna ndo anataka kumuoa.
Hem, jiulizeni na nyie, lina ugumu gani? Na mimi ndio yale mambo
usione kwamba mimi siwezi kusema hivi kwa sababu ni
Ehe.
nilowaambia, ndio haya
swali mwende mimi
Eh.
kwamba huyu mimi
nakupenda basi.
Mm.
ananipenda.
Unaona mama?
Eh.
Isipokuwa
Mm.
Asivimbe kichwa kwa sababu
kule anaenda kwa sababu ya dawa za
Ongea!
unajua
Onyesha ule wema
umama.
ngoja mama.
Na wewe kati ya Asani na Alex unampenda
wako hapo.
Nisikilize basi.
nani?
Hebu nisikilize basi.
Mimi nampenda Hasani.
Nisikilize, usivimbe kichwa kwa sababu mimi eti kwa sababu ni swali nimeshindwa kujibu.
Navimba, unanipenda babu, unanipenda. Swali unashindwa kulijibu.
Nakupenda kama mzazi mwenzangu, unajua mimi nakupenda kama mzazi
Umeona?
Unampenda.
mwenzangu.
Mmeona jamani?
Eh.
Ni kama mzazi mwenzangu, sana nampenda kwa sababu mahusiano
Kwa hiyo
Sio kama mzazi wangu unanipenda, bebi wako, sema funguka.
gani? Mapenzi mimi kwamba yashaisha, tulishapendana huko nyuma yameisha.
Na nitalipambania ile penzi mpaka utoke huko ulikowekwa.
ashakwambia atakupambania.
Huko ulikowekwa atatoka.
Kikubwa hapa, nisikilize basi. Wewe mwanangu, na kikubwa hapa lazima
Nakusikia mama, nakuheshimu.
Mmeona mama?
umtangazie.